So hiyo ni good news kutoka Vodacom. Lakini tukija kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kupitia Refresh ya Wasafi TV kutoka hapa Bongo, tumepata nafasi ya kupiga story na sonara wa maneno Mr. Kivulande ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV na kuzungumza vitu vingi sana. Mojawapo bwana ule kaanza na gia ya kujisifu na kujinadi. Hajaona changamoto kabisa ikija kwenye upande wa masuala ya miziki ya vibao kata, miduara and stuff like that. Kwa upande wake yeye ndo mfalme peke yake. Sasa mimi nisiongee sana, msikilize hapa kupitia Refresh.
Mimi ninachowaambia tu wakaze, wanipe changamoto mimi, kwa sababu mimi sasa hivi pia najikuta nashuka kwa sababu sipati mpinzani. Mimi nawaita wapinzani waje, kwa sababu kwenye upinzani ndo penye kazi nzuri, ndo kazi itaonekana, kwa sababu tukishindana huku na huku watu wataona kwamba kazi nzuri inafanyika. Lakini kama niko peke yangu mimi nitabweteka, sababu nitaita mfalme, nitaitwa mfalme mpaka lini? Mwisho wa siku tunatakiwa tumenyane, tuonyeshe kazi, waje, wasikate tamaa. Watafika ambako na mimi nimefika ama zaidi ya mimi nilipo.
Lakini Kivulande kujinadi kote huko, sasa hivi kuna mtu anaitwa Mzee wa Ngenga na anaonekana pia anakuja vizuri sana kwenye upande wa masuala ya vibao kata, na actually watu wengi wanamtizamia kwamba atakuja kufanya vizuri zaidi huko mbele, na usipojiangalia anaweza kukupindua vile vile sonara wetu wa maneno mwenyewe. Sasa tungependa kufahamu kwa namna yoyote, labda unajihisi kama ni changamoto Mzee wa Ngenga kuwepo au hakupatii changamoto aina yoyote?
Mimi namuona tu kama msanii mwingine.
Hakutishi.
Sijawahi kutishwa na mtu aina yoyote, na wala siwezi pendi kumzungumzia mtu ambaye bado hajafikia ile level ambayo mimi nimefikia, kwa sababu kwa nini nimzungumzie? Tuachane vitu vya haina issue. Na hawezi kunitisha kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa Kibao Kata, ndo mwanzilishi wa huu muziki na ndio ambaye natoa kila siku, natoa vitu vipya. Siwezi kutishwa na mtu yoyote. Mimi nataka tuingie kati, afanye kazi, nifanye kazi, watu waone kazi zetu basi.
Hawezi, watu waache kuwalinganisha.
Yaani watu ni wasinilinganishe kabisa. Yeye ni msanii na mimi ni msanii. Kila mmoja na kazi yake. Yeye ana kazi yake na mimi nina kazi yangu. Mimi naimba kivyangu, lakini mimi ndiyo mwanzilishi wa Kibao Kata. Wakubali wakatae, mimi ndo tabakia kuwa mfalme na hakuna mtu ambaye namhofia wala ninayemuogopa, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa maneno. Labda watu wajue, mimi ndo Sonara. Maneno yote yanayozungumzwa ma MC si nani wanapata pesa kupitia maneno yangu, na wao siku hizi watu wanaongea. Mimi ndio mwanzilishi wa Kibao Kata, watu sasa hivi wanaimba Kibao Kata kupitia. Sasa mimi ndio nilotoa njia, siwezi kumhofia mtu mzee.
Wanasema anakuja kwa kasi sana.
Sidhani. Hawezi. Sidhani mzee baba. Mimi najua nyinyi waandishi watu wakochomekea, lakini sidhani mzee baba. Naamini hivyo. Kwa sababu mimi najiamini, namuomba Mungu, lakini kazi zangu nazozifanya ni nzuri. Watu wajue hilo. Ndio maana nikaitwa Mfalme Sonara Kivulande Junior. Umeelewa?
Na maneno yule
Kwa upande wake. Kwa upande wake, lakini kadri atakapokuwa na maneno bado ataingia kwenye maneno yangu tu.
Sonara.
Lazima kadri, yani sio yeye. Tafuta msanii yoyote, tafuta MC yoyote Tanzania, azungumze neno, asizungumze neno langu hata moja. Nani mtafuta, alafu aje kwangu. Wote lazima waongee maneno ambayo mimi naongea ya Sonara wa maneno.
Haya bwana, sawa, lakini hayo ni maneno ya Kivulande, sio mbaya. Tutamtafuta Mzee wa Ngenga ili tuweze kusikia pia kwa upande wake ana kipi ambacho anaweza kuzungumza kuhusiana na hili. Game naona inakuwa ya moto, which is good. Kiukweli kupeana changamoto na nini, tunazidi kufika mbali zaidi. Good. And that's it for today. Thank you so much for watching. Mega shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee, na wanapokuambia je yanafurahisha wanamaanisha. Sasa hivi wamekuja na hii ambayo haijawahi kutokea nchini. Naizungumzia Jimixie Bundle. Ukisikia Jimixie Bundle ni mambo mazuri tu yanapatikana huko. Inakupa uhuru wewe ya kuweza kuchagua kifurushi ambacho wewe unakitaka, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message, ni wewe mwenyewe unachagua, kwa sababu saa zingine mtu unaweza kujiunga na kifurushi alafu labda MB zisitoshe au message zisitoshe au dakika zisitoshe, na kupitia Jimixie Bundle una uwezo wa kuchagua kama ni MB yenyewe, kama ni dakika yenyewe, kama ni SMS yenyewe, ni wewe tu na vile ambavyo unapenda. Ila pia una uwezo wa kuchagua kiasi ambacho unataka, kama ni cha 1000, cha 2000, cha 5000, cha 10,000, ni juu yako. Lakini also una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani, Siku, wiki, mwezi, yote ni juu yako. So make sure unajiunga na Jimixia Bundle. Cha kufanya, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Tunasema uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom, uko tayari? Okay, it's a wrap for today. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia pamoja na Awabi, bila kusahau main refresh producers Stevie na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. It's weekend. Tunakutana tena Jumatatu, same time, same place, right here on Wasafi TV. Asante sana kwa kutazama. See you next week. Refresh, powered by Vodacom.